Shoprite.
Ningependa Mheshimiwa Lema, kwa maneno yako mimi ningefarijika kwenye hiyo kamera useme ushoga haufai. Mheshimiwa Lema, haufai.
Kwamba ushoga dhambi haifai.
Kwa nini ushoga unafai? Kwa nini sita
Dhambi haifai. No, yani kuna kitu nyie mnakifanya, niseme kitu gani? Kuna especially waandishi wa habari. Kuna vitu pengine visingekuwepo kabisa, lakini ninavyomobilize chochote ambacho ni dhambi kwangu mimi.
Hakifai?
Kwa mfano mimi kunywa pombe ni dhambi, haifai. Kwa mfano mimi kuua ni dhambi, haifai. Kuwa CCM ni dhambi, haifai.
Na kwa ushoga pia ni dhambi, haifai.
Dhambi yoyote ile kwangu mimi haifai.
Naona tamko gumu sana, kigugumizi.
Sio kigugumizi. Yaani nachotaka kusema ni kwamba sitaki hili jambo kwangu liwe specific. Na mnapofanya haya mambo kuwa specific, mnaya amplify. Lakini naweza nikasema hivi, mimi siwezi kuona mtu anaumizwa ama anauawa kwa sababu ni shoga. Yaani siwezi kuwa sehemu ya sheria ya mtu auawe kwa sababu ni shoga. Siwezi. Yaani nikiona wewe unataka kumuua shoga, mimi nitakupinga wewe unataka kumuua shoga. Nachosema ni kwamba wana haki ya kuishi.
Kwa majina naitwa Saipulani Abubakari Ramsey, ni mwenyekiti mstaafu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya Dume, wilaya ya Arusha. Lakini pia ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji wa Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arusha. Nashukuru sana ndugu waandishi wa habari, kwanza kwa kuhitaji clarification zangu ya baadhi ya mambo, na kubwa zaidi ambalo limenileta hapa kuzungumza na nyinyi, kikubwa kabisa ni kuwatia moyo vijana wenzangu wa jiji letu la Arusha na Tanzania kwa ujumla, na kuwapa moyo mama zetu ambao miaka yote wamekuwa wakipambana katika kuhakikisha wanajikwamua kiuchumi kwa kuungana, kwa kudunduliza kidogo kidogo, wamama wa vikoba ambao tunaamini Watanzania wengi tumesomeshwa na hizo fedha za kina mama ambazo wanadunduliza kidogo kidogo. Kwa kubwa kabisa ilikuwa ni kuwatia moyo vijana na kuwapa moyo wa shime mama zetu kwamba kazi wanaoifanya ya kudunduliza kidogo kidogo na hatimaye kufanya mambo makubwa katika jamii yetu ni kazi ambayo kwa kweli hata Mungu anaibariki. Kwa hiyo na pia niwape moyo wa shime wote vijana na kina mama, kwa sababu sasa mmedhihirishiwa kwa vitendo na aliyekuwa akilaani kazi ya bodaboda, aliyekuwa akilaani na kusema ni umaskini na kazi ya laana, masuala ya vikoba, sasa mmedhihirishiwa kwa vitendo kwamba yeye ni mtu wa namna gani, na hii mtakuja kuiona alivyohojiwa na kusema kuambiwa aukatae ushoga hadharani. Nadhani mnaona jambo alilolifanya. Kikubwa, endeleeni kufanya kazi yenu ambayo ni kazi halali, ni kazi safi, ni kazi ambayo ni baraka ya Mungu. Mkaachana na kazi ambayo Mungu ameikataa. Na hii kwa sababu siasa ni maisha, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema tufanye siasa safi, na siasa safi ni pamoja na kusema reality ya maeneo yetu, reality ya maisha yetu. Inasikitisha sana kuona mtu anakuwa na confidence kulaani bodaboda, kulaani vikoba, afu anapoteza confidence ya kulaani masuala ya ushoga, na anasema ukiusema ushoga unakuwa ukiusema masuala ya ushoga unakuwa umeupromote. Hivi shetani anavyotajwa misikitini, anavyotajwa makanisani kwa kukemewa, anakuwa tumempromote kwa namna gani? Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaambie swala la ushoga katika taifa hili la Watanzania, taifa huru, limewekewa mizizi ya kupingwa tokea sisi tukiwa hatujazaliwa, tokea tengine Tanzania haijajulikana.
Mwaka 1954 kuna sheria namba 47 ya mwaka 1954 kifungu namba 3 na sheria namba 4 ya mwaka 1998 kifungu namba 16 kinasema hivi, na nukuu: mtu yeyote ambaye atamuingilia mtu yeyote kinyume cha maumbile au b anamuingilia mnyama kimwili au c anamruhusu mwanaume kumuingilia yeye mwanaume au mwanamke kinyume cha maumbile, atakuwa ametenda kosa na atawajibika kwa adhabu ya kifungo cha maisha au wakati mwingine kifungo kisichopungua miaka 30. Kwa hiyo swala la kukataa au kukubali kuhusu swala ya ushoga, Tanzania walishajidhihirisha kutokana na sheria hii ya ndoa, na ili swala lilishakataliwa kisheria. Kwa hiyo hakuna haja ya serikali kuja kutoa tamko la kwamba jamani ushoga hauruhusiwi. Sheria ilishaweka vizuizi kutokana na mila na desturi za Watanzania mwaka 1954. Sasa hivi unataka serikali iseme nini kuhusu masuala ya ushoga? Unataka Watanzania waseme nini kuhusu masuala ya ushoga? Watanzania vijana, wazee, kina mama, kina baba, wote tunatakiwa tuungane kukataa ushoga. Na hii inatakiwa tuwaambie wanasiasa, kwa sababu mara nyingi wanakuwa wanapata majukwaa ya kuzungumza na watu. Na tumesema siasa ni maisha. Kama mtu ambaye alipewa miaka 10 katika jimbo hili la Arusha ameshindwa kwa kudhihirisha kwa kinywa chake mbele ya waandishi wa habari, ambao waandishi wa habari ndio wanaleta chakula ya kimawazo kwa Watanzania wote kila wakati, ameshindwa kukemea swala la ushoga. Ni dhahiri shahiri tukiwapata Watanzania wengine ambao ni wanasiasa kama hawa, kesho msishangae kuwa na rais shoga, kesho kutwa msishangae kuwa na mbunge shoga, wiki ijayo msishangae kuwa na mawaziri mashoga, kutokana na aina ya wanasiasa ambao tunawapa dhamana. Kitu kidogo unaweza kusema hadharani bodaboda ni kazi ya lahana, unashindwa kudhihirisha hadharani ushoga ni haramu, ushoga ni katazo la Mungu, ushoga hauendani na tamaduni na mila na desturi za Watanzania, alafu bado unataka tukusikilize majukwaani. Shame on you. Huu ni ujinga. Na wanasiasa na Watanzania wote wenye vyama na wasio na vyama, tuungane kukemea jambo hili. Na wanasiasa mnapopata jukwaa, nadhani kwa sababu ya kulinda kizazi kinachofuata, kizazi kijacho, Tanzania nzuri, ni vyema mkadhihirisha hadharani kama wanasiasa wengine wakubwa wanavyosema, ushoga hautakiwi katika nchi yetu, katika bara letu la Afrika ambalo limejaa neema. Na tukimpa dhamana katika jimbo letu, huenda akapenyeza nguvu, kwa sababu mwanasiasa katika bara la Afrika, hata katika Tanzania, mwanasiasa ana nguvu kuliko mtaalamu. Tutakapompa dhamana mtu kama huyu, kwa sababu ya ushawishi, huenda akashawishi vijana wetu kuingia katika hii kazi haramu ambayo Mungu hatoliangalia taifa letu la Tanzania. Mungu hatoliangalia bara letu la Afrika. Watu kama hawa ni wa kukataliwa. Tunahitaji watu ambao wako firm. Swala ni haramu, ni haramu. Huyu mtu Godbless Lema ametukosea sana Watanzania. Amekosea vijana kwa kulaani kazi yao ya bodaboda hadharani. Amekosea sana wakina mama wa nchi ya Tanzania na hususan wa jimbo la Arusha kwa kusema vikoba ni umaskini, lakini amelikosea taifa kutokusema hadharani ushoga ni hatari, ushoga ni angamizo, ushoga ni katazo la Mungu.
Ushoga ni katazo la sheria za ndoa, sheria za ndoa katika nchi yetu kuanzia mwaka 1954. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kubwa ilikuwa ni hilo, kuwaambia vijana wenzangu, endeleeni kuchapa kazi, kazi yenu imebarikiwa na Mungu. Endeleeni kuchapa kazi mpate kipato halali. Kina mama, endeleeni kuungana na kudunduliza kidogo kidogo, kwa sababu ya maisha yetu ya Kitanzania tunayajua. Na wote kwa pamoja, kina mama na vijana ambao mmelaaniwa kazi zenu, mmedhihakiwa kazi zenu, mmebagazwa katika movement zenu za kujikwamua kiuchumi, endeleeni kukemea ushoga, na pia tuungane kwa pamoja kumkemea Lema na kumwambia ushoga, ushoga, ushoga haufai katika taifa letu na katika jiji letu la Arusha. Arusha, Arusha, kwa maana Arusha tokea imezaliwa ni wilaya dume, haitoruhusu uhanisi katika viunga vyote vya jiji la Arusha. Arusha ni dume, ni mwanaume. Na katika Tanzania wanaisema Arusha namba 1 ndio imezaa vitu vyote vingine. Arusha ni marijali. Arusha tunafanya kazi ya Mungu ya kuujaza ulimwengu.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap,